Janga la ukame lilikumba maeneo mengi nchini na ikawa pigo kwa wengi wanaotegemea kilimo cha mvua. Sasa mipango ya ufufuzi wa mradi wa Tana Delta imeanzishwa huku wakulima na wakazi wakitarajiwa kufaidi.
Kama mimi niko na watoto ambao kwamba wako vyuo, watoto watatu, na ninapata shida, lakini kama ingalikuwa na wakati ule ambao kwamba project inaendelea, ningalikuwa mimi sina tatizo, watoto wangu wangalikuwa wanasoma kama kawaida.
Mradi utaanzia eneo la Kitere hadi Bwawa Raba.
Our focus is to engage all communities around, all stakeholders, even including other ministries that we are supposed to work with. We want to come up with an integrated approach, whereby this approach will involve all players.
Utumizi wa teknolojia ya kisasa utazingatiwa zaidi ili kurahisisha kazi inayofanywa na watu na kuongeza uzalishaji pamoja na nafasi za ajira katika eneo hili.
Kuna miradi mingi hapa Tana River. Moja ni iko hapa Tana Delta ambayo ni TDIP, na kuna moja iko pale Bura ambayo ni Bura Irrigation Scheme, na pia kuna ile ingine iko hapo Hola, Hola Irrigation Scheme. Sasa miradi kama hii ikifufuliwa hapa Tana River, tunaona ya kwamba vijana wengi ambao hawana ajira watapata ajira yao.
Mamlaka ya maendeleo ya Tana Delta TADA iliyotwikwa jukumu la kuongoza mradi imeeleza kukamilika kwa kiingilio cha maji cha Kitere ambapo mitaro ya maji imesafishwa ili kuwezesha maji toka bwawa Sailoni Raba kutiririka shambani.
The focus here is to improve on the mechanization part, on the structures around here, on the resources, and basically improve even the livelihoods around here.
Mradi wa Tana Delta ni mmoja wa miradi ambayo inategemewa na serikali katika kumaliza tatizo la uhaba wa chakula nchini. David Kagina, K24 Wikendi.